Nisipokuambia irudishe kesho, maana yake ni ya kwako milele, au sio? Nikikuuzia takwambia nipe shilingi kadhaa. Nisipokuambia leta shilingi, maana yake sijakuuzia. Nikikupa nikakwambia nenda, bila kukuambia rudisha, nimekupa, imekuwa ya kwako. Mkataba wa bandari ndivyo unavyosema. Watashikilia hizi bandari, wataziendeleza, wataziboresha, watazisimamia, wataziendesha hadi hapo shughuli za bandari zitakapoisha. Nyie mnafikiri zitaisha lini? Nyie mnafikiri shughuli za bandari zitaisha lini? Hamjui. Sasa nataka niwape tu kitu cha kuwafikirisha. Hizi bandari hizi zilijengwa na Wajerumani, sawa sawa. Bandari zote za maziwani hizi kubwa kubwa zote zilijengwa na Wajerumani, wala sio na Waingereza. Wajerumani waliozijenga walikaa nazo miaka 30. Wajerumani walikaa nchi hii kwa miaka 30. Ilipofika 1918 wakafukuzwa, wakachukua Waingereza. Waingereza wakaziendeleza bandari walizokuta zilizojengwa na Wajerumani, wakaziboresha, wakakaa nazo, wakaziendesha na kuzisimamia kwa miaka 41. Tukawaondoa mwaka 61. Akaja Nyerere. Nyerere akachukua alikoachia Waingereza, akaboresha alichoboresha, akazisimamia, akaziendesha kwa miaka 24 ya urais wake. Akang'atuka 85, akamwachia Mwinyi. Mwinyi naye akafanya cha kwake kwa miaka 10, akamwachia Mkapa akafanya kwake kwa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 5. Hizi bandari zimekuwepo kwa zaidi ya miaka 100. Fanya hiyo hesabu, 30 jumlisha 41 jumlisha 24 jumlisha 10 10 10 5, uniambie ni miaka mingapi? Unanifahamu? Sasa hao wote walioziendesha kwa miaka 100 na ushee, hakuna hata mmoja aliyesema hatuwezi kuziendesha, tuwape wageni. Ameingia mama, hakumaliza mwaka mmoja, hakumaliza mwaka mmoja, akaanza kusema sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Hakumaliza mwaka mmoja tangu Magufuli afe, hakumaliza mwaka mmoja tangu apate urais. Magufuli alikufa wanavyosema tarehe 17 ya mwezi Machi 2021. Hii biashara, huu udalali wa bandari umeanza tarehe 22 Februari mwaka jana 2022. Ndio siku aliyofanya mazungumzo na huyo mfalme wa Dubai. Tarehe 22 Februari ndio siku ambayo kule Dubai kwenye lile jengo lao refu kabisa, ni jengo la tatu kwa urefu duniani, walilipaka rangi za bendera ya Tanzania na kuweka picha ya mama pale. Unaachiaje bandari tusipokupaka kwa mafuta kwa mgongo wa chupa? Na kwa wewe ni mtu muhimu sana kwenye jengo letu refu, tunaonyesha bendera ya taifa lako na picha yako. Unalainikaje? Unanielewa? Au niliona peke yangu jamani? Na nyie hamkuona? Yule mfalme akaonyeshwa kwenye televisheni anamuendesha endesha mama mjini. Hamkuona? Ni mimi peke yangu niliona wewe nje? Anatembezwa mjini na mfalme vya bandari huku, kumbe Huku jengo limepambwa bendera ya Tanzania na picha ya mama. Bandari kwenda, bandari kwenda. Mwaka haukupita tangu awe rais. Sasa ndugu zangu wa Shirati, huyu mama alikuwa makamu wa rais wa Magufuli. Nafahamu walipoingia madarakani 2015 walikuta Kikwete ametengeneza mkataba na Wachina juu ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Wachina walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo kwa hela yao, kila kitu cha kwao. Walitaka waiendeshe kwa miaka 99. Bandari moja, lakini waiendeshe miaka 99. Kabla hajasaini huo mkataba, muda wake ukawa umeisha, akaingia Magufuli. Magufuli huyu aliyetutesa huyu akakutana na huo mkataba wa Kikwete na Wachina, na alisema hawa China ni marafiki zetu wa miaka mingi, walitujengea reli ya Tazara, wametusaidia mambo mengi. Hawa marafiki zetu hawa wanataka tuwape bandari yetu waijenge wao ndio, lakini tuwape miaka 99. Magufuli alisema ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na mambo hayo. Ni kichaa peke yake anaweza kukubali bandari moja iendeshwe na nchi ya kigeni kwa miaka 99. Na wote tulimshangilia, wana CCM especially walimshangilia kweli kweli, wakamwita mtetezi wa rasilimali za nchi. Mmesahau? Mtetezi wa wanyonge, ameletwa na Mungu ili kuja kutuokoa, au sio? Wakamwimbia sifa zote wana CCM. Amekufa tu, haujapita mwaka, huyu mama amegawa bandari zote kwa wageni. Wana CCM hao hao wanamshangilia kweli kweli, wanasema mama analeta uwekezaji. Niambieni watu wa Shirati, kama hawa na CCM wana akili timamu? Niambieni. Magufuli alisema ni kichaa peke yake anaweza kukubali bandari moja, sio zote, moja ichukuliwe na wageni kwa miaka 99. Huyu mama amegawa zote, amegawa zote. Wana CCM walimshangilia Magufuli na sasa wanamshangilia mama. Mimi nataka mniambie, wana akili timamu? Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wenye akili timamu ndani ya mwaka mmoja mkapinduka namna hiyo? Inawezekanaje? Hivi hivi, hebu niambieni, nisaidieni, huyu Magufuli aliko anawafikiriaje hawa na CCM wenzake? Huyu Magufuli aliko anamfikiriaje huyu mama? Hebu mfikirieni Nyerere, mfikirieni Nyerere, hivi anawafikiriaje hawa watu huko aliko? Juzi nilikuwa Butiama, juzi nilikuwa Butiama, nilikuwa sijai kufanya mkutano Butiama. Nimekwenda nimezungumza haya mambo, nikawaambia nyie watu wa Butiama, nyie watu wa Nyerere, nyie ukoo wa Nyerere, ndugu zake, huyu mzee huyu angefufuka leo akakuta haya angesemaje? Wakaniambia, mheshimiwa, angekufa pale pale tena, Bandari zako zote kwa wageni. Una siri? Nyie wanajeshi, nyie mapolisi, nyie mapolisi, nyie na wanajeshi na usalama wa taifa mlioko hapa, najua mpo. Niambieni, nchi hii ina siri tena? Hizo silaha mnazonunua mtazipitishia wapi? Mtazipitishia wapi? Ukizipitishia bandarini, bandari ni za Mwarabu. Ukizipitishia airport, Kilimanjaro International Airport wamewapa Waarabu wa Omani. Mnanielewa? Ya Dar es Salaam ni ya Swissport, sio? Eh? Kuna siri nchi hii tena? Fikiria nyumbani kwako, uko nyumbani kwako, halafu unaleta mtu mgeni, mtu asiyekuwa wa nyumbani kwako, watu wasiokuwa wa nyumbani kwako, unamweka mmoja mlango wa kuingilia nyumbani, mwingine anakaa mlango wa nyuma kule uwani, mwingine anakaa kwenye mlango wa baba na mama, mwingine anakaa kwenye mlango wa mabinti, mwingine anakaa kwenye mlango wa vijana, mwingine anakaa mlango wa chooni, mwingine mlango wa bafuni na mlango wa jikoni. Una siri nyumbani? Una siri nyumbani? Ukiweka wageni umewapa bandari, una siri? Nchi hii ina usalama? Huo usalama unaitwa usalama wa taifa. Nyie ni usalama wa aina gani mnaruhusu mambo haya? Mnasema wanajeshi, wanajeshi wa aina gani mnaruhusu ujinga huu? Nchi ya aina gani hii? Majeshi ya aina gani haya? Mnaruhusuje ujinga huu? Nasema mna siri au mnajua kupiga Chadema? Wanajua kufuatilia wapinzani tu. Mambo muhimu ya nchi wanayaachia. Tumefikia mahali Mwanza tumepanga, halafu kuna mtu anakuja, amekuja juzi anaingia ndani, anajifanya anaulizia chumba, ametoka. Jana tumerudi, amekuja, anafanya na ametoka. Leo asubuhi tunakula mahali na yeye yuko amekaa pale anakula. Hicho ndicho anachojua usalama wa taifa wa nchi hii, kufuatilia Chadema. Mambo muhimu ya nchi mnayaacha. Sasa bandari zimekwenda, viwanja vya ndege vimekwenda. Kilimanjaro International Airport imepewa Oman, na wamepewa eneo kubwa linafika Nduruma karibu na mjini Arusha, na maeneo mengine unaenda karibu mpaka Mabogini Moshi. Waarabu unawapa.
Asante kwa kutazama Moja Zaidi.